Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Kwa kawaida katika zile clip ambazo kwamba tunazitoa huwa twapendelea kimoja tueleze kiswa, na safari hii inshallah zaidi tutalemea viswa katika viswa vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha makarim la akhlaq na tabia njema aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika vitabu vya sera kwamba kulikuwa na Myahudi mmoja akikaa kwa mama mmoja nyumbani, na hiyo nyumba ambayo kwamba alikuwa akiishi Myahudi ilikuwa si mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Myahudi ambaye kwamba alikuwa akiishi alikuwa na tabia mbaya sana. Mmoja alikuwa hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anajua kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alikuwa akimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika tabia ambayo kwamba alikuwa nazo mbaya na muamala mbaya wa ujirani ambao kwamba alimfanyia Mtume Muhammad sallam, alikuwa kila siku ile njia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallam akipita alikuwa akimwekea uchafu, kila aina uchafu. Sasa ikazoea mazoea kama hayo. Mtume Muhammad sallam akawa yuwasikitika, lakini hakumwambia kitu. Akawa ajua kila akipita akiukuta ule uchafu kwa pale, Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe alikuwa akisafisha ule uchafu, wala hamwambii lote. Na zaidi alikuwa akimhurumia huyu Myahudi na akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amuongoze jirani mbaya kama huyo. Siku hiyo Mtume Muhammad sallam alipotoka nyumbani kwake kama kawaida, akakuta yani kuko safi, yani kuko nadhifu kabisa. Hakukuta jirani yeyote pale, na akakuta mahali pasafi, haswa katika ile njia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallam yupita. Akawa hakusema kitu. Siku ya pili yake alipopita tena akakuta vile vile kusafi. Mtume Muhammad sallam akajua kwamba yule adui yake lazima kuna jambo litakuwa limempata. Basi akatoka toka kidogo kwenda kuuliza ile nyumba ya huyo Myahudi ambaye kwamba alikuwa akiishi. Akaelekezwa nyumba fulani. Akatoka Mtume Muhammad sallam akaenda angalia mtu adui yake naenda kumtembelea. Alipoenda kule akabisha hodi, akafungua. Yule bwana kidogo hali yake ilikuwa sio nzuri hivyo. Mtume Muhammad sallam alikuwa akimwangalia, na kabla ya kuingia akauliza wataka nini? Akamwambia niko na mwenzangu jirani yangu, lakini sikumuona kwa sababu alikuwa na mazoea, alikuwa akinitilia uchafu na sasa sikumuona, nikajua kwamba huyu bwana ametokea na jambo. Yule bwana akamsikia Mtume wa salam kusema vile, akaanza kuingia na huruma, huku machozi alikuwa akimtoka. Akaanza kukumbuka yale makosa ambayo kwamba alikuwa akimfanyia Mtume Muhammad salam, akawa yuko na hofu na kubabaika, na huku Mtume Muhammad salam alikuwa akimwangalia kwa jicho la huruma na jicho la mapenzi. Yule bwana akahisi katika nafsi yake, angalia, mimi ni adui wa Mtume salam, lakini Mtume salam huyu amekuja kunitembelea na kuonesha ungwana. Huyu hakika ni mtume na ana tabia njema. Sasa kwa wale aonesha ile macho yake kwamba yeye ame regret, yani amejuta. Sasa pale Mtume Muhammad salam akamwangalia vizuri, yani kama kwamba macho yake, akamwomba msamaha Mtume salam, akamwambia Rasulullah. Siku hiyo ndo anza kumuita ya Rasulullah, naomba unisamehe katika yale yote mabaya ambayo kwamba nimekufanyia. Mtume salam akamwambia, mimi sina neno, kitu ambacho kwamba nakiona kwako kwamba wewe wataka kusilimu. Akamwambia naam. Ni kitu gani nitatangaza Uislamu? Akamwambia tu, mimi nikiwa wakati naondoka naenda zangu, kitu ninachotaka ukariri ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mtume Muhammad sallam akaondoka. Alipoondoka akaacha athari kubwa. Yule bwana akawa yukariri kila wakati shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mpaka mauti yakamjia na yeye amepiga shahada. Kwa hivyo akawa yeye bila shaka atakuwa katika watu wa peponi. Hakufanya amali yoyote, lakini kwa tabia Mtume Muhammad sallam Ikawa ndo sababu ya kupiga shahada. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala janna. Mtume Muhammad sallam atuambia mtu yoyote ambaye kwamba maneno ya mwisho itakuwa ni shahada tu an la ilaha illallah dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda sisi pia husnul khatima, tufe katika shahada tu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah.